Vijana mambo, Songea mmeiva. Nawashukuru sana, nawashukuru. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mwenyeji wetu, na wakuu wa mikoa ya Mbeya, Katavi, Rukwa na Songwe mliopo nasi hapa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kiongozwa na mweka hazina wetu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa uchumi na fedha, ndugu yetu Awasi, lakini pia mwenyekiti na makamu wenyeviti wa UWT, wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu Odo Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, na viongozi wote wa mkoa na wilaya hii mlioko hapa nasi. Nitambue pia uwepo wa wenyeviti wa kamati za Bunge, wajumbe wao pamoja na waheshimiwa wajumbe wa mkoa huu, waheshimiwa mabalozi mnaoziwakilisha nchi zenu mliopo pamoja nasi hapa, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mliopo, kiongozwa na Bwana Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, makatibu tawala wa mikoa wote mliopo hapa, kiongozwa na Bibi Mary Makondo, Katibu Tawala Mkoa wa Ruvuma, kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya zote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na machifu wenzangu, wanaruvuma wote, vikundi vya utamaduni, sanaa na ubunifu mliopo, wafadhili mliopo katika tamasha hili, waandishi wa habari, Watanzania wote mnaofuatilia tamasha hili kupitia vyombo vya habari na wale mliopo hapa uwanjani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utamaduni oye! Ruvuma mpo? Haya, kwanza niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa Ruvuma kwa ajili ya tamasha hili la kitaifa la utamaduni, lakini pia kwa ziara ya kikazi ndani ya mkoa. Kama mnavyojua, leo nimeanza ziara rasmi katika mkoa wa Ruvuma, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wana Ruvuma kwa upendo na mapokezi mazuri mlionipatia wakati nikifika Ruvuma. Nimeona na kushuhudia ile sifa nzuri ya ukarimu wa watu wa Ruvuma. Asanteni sana. Ndugu zangu, nitakuwa mkoani Ruvuma kwa kazi mbalimbali ikiwemo kukutana na wazee, nitaanza kukutana nao leo jioni, kusikiliza na kuzungumza na wananchi na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyofahamu, tangu mwaka 2021 hadi sasa serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya mkoa huu. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo ya kijamii ikiwemo shule, hospitali, maji na maeneo mengine ya maendeleo. Fedha hizo pia zimeelekezwa kwenye miradi mikubwa itakayokuza uchumi ikiwemo barabara, bandari, kilimo na madini. Hivyo nitatumia ziara hii kukagua utekelezaji wa miradi hiyo na kuzindua ile iliyokamilika. Nataka niwape taarifa kwamba leo asubuhi nilianza na kukagua ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songea, na niwaambie nimeridhika sana na ujenzi uliofanyika na kwamba Songea sasa inakwenda kuwa kitovu muhimu cha biashara kwa sababu idadi ya wanaokuja Songea imeongezeka sana kutoka 3,000 mwaka juzi mpaka leo nimeambiwa zaidi ya watu 19,000 wanashuka Songea ndani ya wiki moja, kwa sababu ndege inakuja mara tatu kwa wiki. Kwa tutegemee makubwa sana Hapa Songea, na niwataki wanasongea kuchangamkia fursa hiyo. Pamoja na shughuli hizo, leo nimepata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha tamasha la utamaduni. Kutokana na umuhimu wa utamaduni, serikali yetu imeamua kuyatumia matamasha haya kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu. Tunafanya hivi kwa sababu kwetu sisi wa Tanzania utamaduni wetu umefunganishwa na misingi thabiti tuliyoirithi toka kwa mababu, mabibi na waasisi wa taifa letu. Misingi hiyo ni umoja, mshikamano, upendo, amani na utulivu ambayo tunaendelea kujivunia nayo. Dhamira yetu ni kuhakikisha kuwa kadri tunavyopiga hatua za kimaendeleo, hatua hizo ziendane na kudumisha misingi ya tamaduni, mila na desturi zetu. Ni kwa msingi huo huo, tarehe 8 Septemba mwaka juzi 2021, nikiwa mkoani Mwanza kwenye tamasha la Bulabo, nilielekeza matamasha ya utamaduni kufanyika kwa mzunguko kila mkoa ili kutoa fursa kwa Watanzania na watu kutoka nje kujionea tamaduni, mila na desturi mbalimbali za Watanzania. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza hili. Lakini pia nakupongeza na nafarijika kwamba kazi yangu ya kwanza ninayoifanya katika mkoa wa Ruvuma ni kushiriki kilele cha tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni hapa Songea, tamasha ambalo limefunganishwa na tamasha la Majimaji Serebuka. Kwa hiyo nakupongeza sana, nami nashukuru sana na nawapongeza wanasongea wote. Niipongeze kamati ya maandalizi ya wizara kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro na watendaji wote wa wizara wakisimamiwa na Katibu Mkuu ndugu Gerson Msigwa kwa kuratibu vizuri tamasha hili. Na inawezekana la Songea wameliratibu vizuri sana kwa sababu Ndumbaro ni mwana Songea, ni mbunge wa Songea mjini, lakini Msigwa ni mkwe wa wanasongea. Kwa hiyo wote wamejiandaa kuratibu vizuri, mmoja akihofia kukosa jimbo, mwingine akihofia kukosa mke. Kwa hiyo hongereni sana. Pongezi hizo zinaenda pia kwa mkoa mwenyeji wa Ruvuma chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbasi, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia kwa maelekezo na uongozi na usaidizi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Comrade Odo Mwisho. Watendaji wote wa chama na serikali nawapongeza kwa ushirikiano wenu katika kufanikisha tamasha hili. Tamasha hili limekuwa na ushiriki mkubwa kama ilivyoelezwa na tunajionea hapa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru washiriki wote waliofanikisha tamasha hili. Ninavipongeza vikundi vyote vya utamaduni kutoka mikoani vilivyokuja kushiriki katika tamasha hili vikiongozwa na maafisa utamaduni wa mikoa husika. Nimeambiwa hapa kwamba kuna vikundi zaidi ya 20 vilivyoshiriki tamasha hili, na la faraja zaidi na linalotia moyo, tamasha hili linadumisha muungano kwa kualika vikundi kutoka upande wa pili wa muungano. Nimeona kikundi kutoka Zanzibar kilichokuwa kikicheza, lakini ni imani yangu kwamba maneno yaliyosemwa hamkufahamu. Niliyefahamu ni mimi Makunduchi mwenzao peke yangu, lakini wengine hamkufahamu, na nilikuwa namtafsiria Mheshimiwa Ndumbaro hapa wanasema kitu gani. Kwa ujumla wanawashukuru kwa kualika kuja hapa, na wale wote ni mara yao ya kwanza kuvuka maji kufika hapa, kwa hiyo wanawashukuru sana. Vile vile nawapongeza na kuwashukuru wajasiriamali wa kazi za utamaduni, lakini pia wafadhili, wasanii na wananchi wote mliojitokeza kwenye viwanja hivi vya Majimaji hapa mkoani Ruvuma kushuhudia fahari ya utamaduni wetu. Hongereni sana. Aidha, ninawashukuru na kuwakaribisha Waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali waliokuja kujumuika nasi leo hapa, ndugu wana Ruvuma na Watanzania wenzangu, mwaka 1962 Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akihutubia Bunge la Taifa alisema maneno yafuatayo na naomba kunukuu. Alisema, katika madhambi yote yaliyofanywa na ukoloni hakuna dhambi kubwa zaidi kuzidi jitihada iliyofanywa kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na mambo yetu ya sanaa ya kiasili au kwamba kama yalikuwepo yalikuwa ni mambo ya kishenzi yanayofaa kutufanya tuone haya au tuone aibu na sio kutufanya tuone fahari. Haya ni maneno aliyosema Mwalimu Nyerere na nimemaliza kunukuu. Maneno hayo yaliyotamkwa miongo sita iliyopita bado yana mantiki hata sasa. Ndio maana serikali yetu tunafanyia kazi maneno hayo kwa vitendo kupitia uamuzi wa kuwa na matamasha ya utamaduni kama hili ambalo kilele chake ni leo. Tamasha hili ni kielelezo cha namna tunavyothamini na kuenzi tamaduni zetu. Mkusanyiko huu pia ni kielelezo cha uhai wa utamaduni wetu, kwani tumekusanyika Watanzania kutoka kila pembe ya nchi yetu. Misingi yote hii ilijengwa na wazee wetu na sisi tunaifurahia, ila yatupasa tuilinde, tuienzi na kuiendeleza, na ndicho tunachokifanya. Matamasha haya mbali ya hili la kitaifa kuzunguka kila mkoa, lakini tunajua kwamba kila mkoa una matamasha yake, na madhumuni ya matamasha yote yale ni kuendeleza, kuenzi na kulinda tamaduni, mila na silka zetu. Pamoja na kufanya matamasha au tamasha hili kuenzi utamaduni wetu, tamasha hili pia linafungua fursa za kiuchumi kwa Watanzania kupitia kazi za sanaa, utamaduni, na tunaposema utamaduni ni pamoja na vyakula vyetu. Nilipofika hapa nilipitishwa kwenye maonyesho, na katika banda la mkoa wa Ruvuma nimesoma kila utamaduni wa Ruvuma ndani ya banda lile. Vyakula, mavazi yalivyokuwa, mbali sasa tumebadilika tunavaa ya kizungu, lakini yalivyokuwa, nimeona vitu mbalimbali vya kitamaduni ambavyo vimeonyeshwa pale. Kwa hiyo nawashukuru na kuwapongeza sana kwa kuendeleza mambo haya. Niwape moyo na niwatie ari Watanzania wenzangu, ikiwemo wadau wa sekta ya utalii, kuona namna ya kuufanya utamaduni wetu kuwa biashara ili utuletee manufaa ya kiuchumi. Nataka niseme, wakati nazunguka kwenye mabanda ya maonesho, nilipita banda la, ilikuwa BASATA nadhani, na nimefurahishwa sana na mabadiliko ya sera ambayo BASATA wanafanya. Wanabadilika na kufanya utamaduni, sanaa na ubunifu sasa kuwa ni ajira, kuwa ni biashara, kuwa ni uchumi. Sasa huu ndio mwendo wa kwenda, na watiari BASATA msimamie vizuri hilo. Vile vile ni vizuri matamasha yajayo yawe na msukumo mkubwa na ushiriki wa sekta binafsi uongezeke. Tamasha kama hili likitangazwa vyema linaweza kuwa ni jambo kubwa sana, na mikoa itakuwa inaligombania kuwa wenyeji, kwa sababu ni fursa nzuri ya kiuchumi. Kuna watu ambao wametangulia kuja kwenye tamasha hili, basi baadhi yao hasa kutoka Zanzibar wanasema, mama Songea kumefurika, hakuna kwa kukaa. Wakanipigia picha chumba wanachokaa, kumejaa nyufa, ni chumba chumba tu. Wanasema hapa ndipo tulipojibanza. Sasa hili ni funzo kwa mji wa Songea kujiandaa vyema matamasha haya yanapotokea. Muwatake wafanya biashara kuongeza zaidi nyumba za wageni, kwa sababu mji unakuwa, matamasha yanakuwa, shughuli za kiuchumi zinakuwa pia. Ndugu zangu Wanaruvuma na Watanzania, utamaduni una masuala mengi, maana inahusu namna tunavyoishi, Kwetu sisi hatuwezi kuongelea utamaduni wetu bila ya kugusia lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Ndiyo lugha inayotuunganisha na kuwa na utamaduni mmoja, na lugha hii imefungua fursa za kiuchumi kwa Watanzania. Kwa kuzingatia hili, wizara imenijulisha kwamba mwaka huu wamejipanga kufungua vituo 100 vya lugha ya Kiswahili kote duniani kwa kushirikiana na diaspora yetu, kushirikiana na Watanzania walioko nje kote duniani, tutafungua vituo 100. Sasa niwatake Watanzania walioko nje kuchangamkia fursa hiyo ambayo itafungua milango zaidi kupitia lugha hii adhimu. Pamoja na jitihada hizi, wadau wengine ikiwemo vijana wabunifu kupitia mitandao mbalimbali, applications mbalimbali, wanayo fursa pia ya kueneza na kutangaza lugha hii ya Kiswahili na kujiingizia kipato. Mitandao ile mnaweza mkafanya mambo tele. Ukifungua mitandao mingine unawakuta watu wanafundisha Kiingereza. Mnaweza vijana nanyi mkajiingiza mkafundisha Kiswahili. Mnaweza kufanya michezo yenu ya maigizo kwa Kiswahili yakaenda duniani, watu wakataka kufahamu na Kiswahili kikaendelea kuenea. Kwa upande mwingine, vyuo vikuu navyo vina nafasi ya kuendeleza lugha hii kupitia ushirikiano na vyuo rafiki vya nje ya nchi. Ndugu zangu, tunu mojawapo tunaojivunia ni kuwa na utamaduni wa maadili mema. Watanzania ni watu wazalendo kwa nchi yao, ni waadilifu, ni wachapakazi, watunza mazingira, wapenda amani na wanaozijali familia zao. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano wa tamaduni kutoka nje na maendeleo ya kiteknolojia, tumeanza kushuhudia mmomonyoko wa maadili miongoni mwetu na vitendo visivyofanana na Utanzania. Jambo hili la mmomonyoko wa maadili linaanzia nyumbani katika ngazi ya familia. Nitoe rai kwa kila Mtanzania kubeba jukumu la kukagua maadili katika boma lake. Na ninafurahi kuwaona viongozi wa kimila mahali hapa, kwa sababu ninaamini kwa kushirikiana nao na taasisi zetu za kidini, kwa pamoja tutafanikiwa kushughulikia swala hili la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Nafurahi kuwa kabla ya kuja uwanjani hapa nilipata fursa ya kutembelea makumbusho ya Majimaji. Nimejionea asili ya ujasiri, uthubutu na ustahimilivu wa Watanzania. Nimejikumbusha historia yetu na namna tulivyoweza kusimama pamoja kwa ajili ya kulinda na kutetea haki na utu wetu. Hivyo hatuna budi kuendeleza sifa hizo na kutangaza au kutanguliza maslahi ya nchi kabla ya maslahi binafsi. Tuwakatae wote wanaotaka kutugawa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi. Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, sisi ni mtu mmoja. Kwa kutambua kuwa swala la mmomonyoko wa maadili ni mtambuka, niitake Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kulifanyia kazi swala hili kwa kushirikiana na taasisi nyingine na wadau mbalimbali na kuja na mapendekezo ya namna bora zaidi ya kushughulikia swala hili kama moja masuala ya utamaduni, kwa kuweka bayana wajibu wa serikali na wajibu wa wadau wengine kwenye jamii. Ndugu wananchi, michezo ni sehemu ya utamaduni wetu. Ninayo fahari kuwakumbusha kuwa nchi yetu imepata dhamana, kama alivyosema waziri hapa, dhamana kubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa sasa tunaendelea na maandalizi kuelekea mashindano hayo. Pamoja na viwanja vingine vilivyopo, pia tunafanya ujenzi wa viwanja ambavyo tayari ambao ujenzi unaendelea. Na hapa niseme kwamba ujenzi wa kiwanja kule Arusha unaendelea vizuri. Nitoe rai kwa Watanzania kwa AFCON ni fursa kubwa kwetu, kuanzia wajasiriamali wa kazi za ubunifu, utamaduni, sanaa na michezo na Watanzania wote.
Hivyo tutumie nafasi hii kuwekeza katika maandalizi haya ili kujiimarisha kiuchumi. Mheshimiwa Waziri, hakikisha ushiriki wetu unakuwa na manufaa yaliyokusudiwa. Tumepata nafasi kubwa, hivyo tuhakikishe Watanzania wananufaika na AFCON na tunabaki na alama Afrika na duniani. Ndugu Watanzania wenzangu, kabla ya kuhitimisha, niwakumbushe kuwa mwezi Novemba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kipindi cha uchaguzi ni fursa tunayopewa wananchi kupiga kura za kupata viongozi watakaotuwakilisha katika nafasi mbalimbali za uongozi ili watusaidie kutekeleza mipango ya maendeleo ya taifa letu. Viongozi wanaochaguliwa wanapaswa kuwa kielelezo cha kuhimiza na kusimamia maendeleo katika maeneo yao. Hivyo nitoe rai au wito kwa Watanzania wote, kila mwenye sifa ya kupiga kura asibaki nyumbani. Twende tukachague viongozi wetu. Hakuna mtu anayekuchagulia kiongozi usipomchagua wewe. Aidha, ni wasihi au niseme uchaguzi ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Katika utamaduni wetu wa kisiasa, uchaguzi ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi ili tutunze utamaduni wetu wa amani na utulivu nchini hata tunapopita kwenye mambo ya kuchaguana katika nafasi mbalimbali. Ndugu zangu, niwashukuru tena kwa kunialika kwenye tamasha hili muhimu na niwapongeze sana kwa shughuli hii ilivyofana. Niipongeze pia kamati ya maandalizi na kila aliyefanikisha tamasha hili, ikiwemo waandaaji, wafadhili na pia washiriki wa tamasha hili. Asanteni sana na hongereni sana. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni sasa limefungwa rasmi hapa Songea. Namwomba Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, aibariki Tanzania yetu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Songea oye! Wana Ruvuma oye! Haya ndugu zangu, kazi iendelee. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba tena urejee kwenye kiti chako. Naomba wote mikono juu, mikono juu wote. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Utamaduni oye! Naomba tukae. Mheshimiwa Rais, tunaomba utusamehe, tumalizie kwa vitu viwili tu, kutoa tuzo mbili kwa washindi wa ngoma na wale wa vyakula vya asili, halafu tamleta Diamond, na hakika rais pia atawasalimieni wananchi kwa namna yake akizunguka uwanja. Kwa hiyo tulieni, mambo ni mazuri. Sasa naomba nianze, naomba kwanza nitangaze washindi wote watatu kwa ngoma. Mshindi wetu watatu alikuwa ni Njombe, pigeni makofi mengi, alipata alama 78. Ruvuma 85 na Mtwara ni 85.9. Naomba iletwe pale. Mtwara, njooni mchukue heshima yenu. Tuzo iletwe hapa tafadhali mara moja. Mtwara, naomba mje mpokee. Sogea, sogea, fanya haraka tafadhali. Tuzo inaletwa. Hebu kazungumza na katibu mkuu. Kazungumza na katibu mkuu kwanza. Haya.
Mtwara mko wapi? Naam. Pokea heshima hiyo. Hata picha utaonekana na kofia. Hebu shusha kofia kwanza. Pigeni makofi mengi sana kwake. Diamond anza kusogea huku jukwaa kuu. Mheshimiwa Rais, baada ya huyo sasa tuje kwa washindi wa vyakula vya asilia. Zanzibar Kusini Unguja amepata alama 78.6, Iringa alama 80 na Kilimanjaro alama 89.2. Makofi mengi kwao tafadhali. Kilimanjaro. Yes. Hii ni kwa sababu ya machaladhi tu. Yes. Yesu wangu. Yaani mama kwa kupika supu huyu. Diamond njoo huku juu sasa. Naomba tuwapongeze washindi wetu kwa kazi nzuri. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa dakika chache tu upate burudani ya Diamond, halafu wote kwa pamoja tuondoke, tuna furaha kubwa kabisa na wewe. Naomba tukae tafadhali.